Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Kasinge. Mheshimiwa Hassan Mtenga ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante nami kwa kunipatia nafasi ya kuweza kuchangia kwenye wizara hii, na nami nianze kama walivyoanza wenzangu kuwapa shukrani waziri na naibu waziri kwa kazi nzuri wanazoendelea nazo, hasa kwa kuanzia hotuba ya bajeti ambayo waziri ameiwasilisha jana, na ameonyesha ni namna gani amejipanga na namna gani anayajua yaliyo ndani ya masuala ya utumishi. Na niwashukuru pia waheshimiwa wabunge wote wameona na wameguswa na shida za watumishi, na hii inaonyesha ni kwa namna gani ndani humu wabunge tumekuwa wawakilishi wa kweli wa wananchi kwa nafasi zote. Sasa na mimi pamoja na michango mingi ambayo wengi wameisema, na nisingependa sana nirudie kwa sababu itakuwa ni kula muda na watu wanatakiwa kuchangia, lakini na maeneo machache ambayo na mimi nataka nianze kuzungumza. Jambo la kwanza ambalo mimi nataka nilizungumzie ni swala zima la maslahi ya wastaafu, na hasa katika masuala mazima ya upatikanaji wa maslahi yao. Niombe niseme Mheshimiwa Naibu Spika kwamba katika nchi hii sasa hivi na hata hususan jimbo langu kuna watumishi wengi wamestaafu, lakini shida ni kwamba hata kufungishwa mizigo kurudishwa makwao imekuwa mtihani, na umekuwa mtihani mkubwa sana. Na ukilifuatilia jambo hili, ukilipeleka kwenye ofisi ya Wizara ya Utumishi, wanakwambia watumishi wengi wako kwa mkurugenzi. Lakini lazima tukiri, humu ndani wote tumezungumza ni namna gani halmashauri nyingi zimekuwa na mapato madogo na ni namna gani halmashauri zimekuwa na mzigo mkubwa wa kuendesha shughuli za halmashauri. Wanawezaje kumudu kuwasafirisha watumishi hawa na kuwarudisha makwao? Kwa sababu sehemu kubwa ya watumishi kwa sasa hivi kwenye nchi hii wanapatikana kwenye hizi halmashauri mbalimbali. Kwa hiyo ningeiomba Wizara ya Utumishi jambo hili walitazame kwa kina, walichukue, walifanyie kazi. Pamoja na kwamba majukumu haya wameyaacha kwa halmashauri, lakini vyema wakalifanyia kazi, wakawasaidia, wakaja na mpango unaweza kusaidia kuondoa tatizo hili kwenye watumishi wetu. Lakini sambamba na hilo, wapo watumishi wamezungumza, akiwepo Bwana Nape Nnauye hapo, Mheshimiwa Nape Nnauye alizungumza namna watumishi wanavyopata tabu kwenye maslahi, na hasa hasa maslahi yao ya kustaafu. Mimi Mheshimiwa Naibu Spika, nilipata wageni hapa, naibu waziri anafahamu, nililazimika kumtafuta nisaidie kujibu hoja zao. Watumishi wale walisahaulika kwenye bajeti, walikuwa wanastahili kupanda vyeo, lakini katika mazingira yasiyo ya kueleweka wakasahaulika kupanda vyeo. Kwa bahati mbaya wakapewa wengine barua za kupanda vyeo vyao wale ambao walibahatika, lakini kilichotokea wamekosa mshahara haujabadilika, na wengi wa timu hii wamestaafu. Wamekuja kwangu hapa mjini Dodoma, tumekwenda kwa naibu waziri. Kinachosikitisha, kwa sababu wameshastaafu hawawezi kurekebishiwa zile haki zao. Sasa watu hawa tunawasaidiaje? Na hii serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ya kushughulika matatizo na watu waliokuwa na mazingira magumu. Ni kwa namna gani sasa sisi tunaona ni namna gani tunaweza tukawasaidia watu hawa? Tuende tukawatengenezee utaratibu maalum, na ikiwezekana waziri apite kwenye maeneo hayo, apate hayo makundi ambayo yana matatizo, na hatimaye atengeneze mpango maalum uletwe kwenye serikali tuwasaidie kuwatoa watu wale, kwa sababu hakika kabisa ni watu ambao wamelitumikia taifa hili, ni watu ambao wametengeneza mambo mengi kwenye nchi hii, lakini kwa kweli leo wananyanyasika kupitiliza wakifuatilia madai yao pasipokuwa na mafanikio. Na katika kundi hilo hilo, nashukuru leo tumepata taarifa nzuri hapa kwamba kuna shida kwenye mifuko. Watumishi wanastaafu wanakwenda kufuatilia pesa zao kwenye mifuko. Inaonekana kuna miaka katikati hapa mwajiri hajapeleka makato, eti analazimishwa mtumishi yule kwamba kwanza akafuatilie makato yake, alafu yaje yajaziwe pale kwenye maeneo ambayo alikuwa hajapasa, alafu ndio aweze kulipa. Hii kweli jamani, lazima tuitazame kwa kina. Inawatesa watumishi wengi, na hivi tufikirie, ingekuwa inatugusa sisi wabunge tungekuwaje? Hebu tunaomba tufanyie kazi. Waziri amezungumza hapa kwamba ameielekeza mifuko kwamba lazima watu wale walipo, na ukitazama ndio sheria inavyosema. Bunge limepitisha sheria hapa tarehe 20 mwezi wa 10 2017 ya kuunganisha mifuko. Ile sheria inasema majukumu ya kufuatilia makato, majukumu ya kupeleka makato kwenye mifuko ni jambo la mifuko yenyewe na waajiri, watajuana wenyewe. Huyu mtumishi anatakiwa akistaafu akachukue lake aendelee na shughuli yake. Leo anatakiwa afanye kazi ya kufuatilia mapato yake.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Mwakamo, kuna taarifa?
Kutoka kwa Mheshimiwa Esther Bulaya.
Pamoja na mchango wake mzuri, kwa ajili ya rekodi tu nilikuwa nampa taarifa kwamba ile sheria ambayo tuliunganisha mifuko haikuwa mwaka 2017, ilikuwa mwaka 2018.
Mheshimiwa Mwakamo, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee na kwa sababu ni swala zima la kurekebisha taarifa, wanarekebisha taarifa watakuwa wamekaa nayo vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na haya ambayo nimeyazungumza kwenye eneo hili, lipo jambo moja ambalo naomba nilieleze. Kuna hizi nafasi mbili ambazo wenzangu wamezizungumza vizuri. Kuna hawa wanaitwa watendaji wa kata, kuna hawa wanaitwa watendaji wa vijiji. Mheshimiwa Waziri, mimi nakufahamu na najua uchapakazi wako. Nikuombe sana ndugu yangu, hebu kada hii tuiangalie. Ni kada ambayo wengi wakizungumza hapa hawaizungumzi, wanaona kana kwamba hii ni lakini ndio wenye kazi wa kusimamia miradi, ndio wanayekusanya mapato kule, lakini ukiziona ofisi zao, ukiona maslahi yao wanayolipwa wao, unashangaa kabisa.
Asante sana Mheshimiwa, kengele imegonga.
Naunga mkono hoja Mheshimiwa.